Mheshimiwa mgeni rasmi, Al-Hikma Foundation imekuwa na slogan kila inapofanya mashindano ya Qur'an kuisurprise umma. Hapo nyuma tumewasurprise watu kwa kusaidia wajawazito 100, bimaana gharama zao za kujifungua tumezibeba sisi. Lakini pia tukaja tena tukawa surprise kwa kuwaozesha watu 70 mwaka jana. Mwaka huu katika mashindano ya Qur'an tumetamka kupeleka watu 10 hija, lakini alhamdulillah wamekuwa ni watu 15 badala ya 10, na watu 5 umra baada ya hija kumalizika. Vijana wengi walikuwa wanatarajia katika mashindano ya Qur'ani ya mwaka huu yaliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, walitarajia tutatangaza tena kuozesha watu. Mara baada ya kuisha kwa mashindano, tumeona kwamba vijana wengi nia yao, azma yao kuwaga ukapera na ubachela. Sharif Abdul Qadir akatuagiza tuitishe press conference, tutangaze tutaozesha watu 100. Ndio hii hafla ambayo baadhi za ndoa umepata kuzishuhudia. Ndoa hizi zilianza kufungishwa tangia saa 2 asubuhi kutokana na wingi wake, na alhamdulillah tuko ndani ya muda. Ufuatao ni mukhtasari mdogo sana kuhusiana na masharti na vigezo. Kila kitu kina masharti na vigezo. Tulikuwa tuna masharti machache. Sharti la kwanza, muoaji awe Mtanzania. Na insha Allah Al-Hikma Foundation kwa siku za mbele tutatoka nje ya Tanzania kwenda kuwatoa katika vijana katika sifa ya ubachela na ubachelati. Lakini sharti lengine, asiwe kabisa na mke. Na hili kina Sheikh Alhadi Musa Salum, sababu huyu ni ndugu yangu, tumesoma pamoja hapa hapa Chang'ombe kwa Misri. Akisikia tu kwamba hakuna kuongeza mke anatupiga sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaona anayeongeza mke hana shida sana kuliko yule ambaye hana mke. Na ndio maana tunasema miongoni mwa masharti usiwe na mke. Sasa wale wenye wake wengi wanakasirika kidogo, lakini sisi tuna maana yetu, na maana ndio hiyo, asiyekuwa na mke maana yake huyo ni mtu anahitaji zaidi kuliko yule ambaye anaongeza mke. Na hatuna maana ya kupinga sheria ya kuongeza wake, kwa sababu Qur'ani na Sunna vimezungumzia Muislam ruhusa kuoa zaidi ya mke mmoja. Sharti lingine, awe na chanzo cha kupata riziki. Vijana wote hawa wana vyanzo vyao, kinachowashinda ni mahari ya mkupuo. Kwa hiyo mtu asije kusema Al-Hikma mmeozesha, sasa riziki itakuwaje? Masharti yetu uwe una chanzo cha riziki, angalau walau kibarua. Na tumegundua vijana wengi, kwa kuwa Allah ndiye mtoa riziki, wanaweza kumudu kukana wake, kinachowasumbua mahari ya mkupuo. Lakini sharti lingine, awe amejaza fomu ya usaili.
Na awe amefanya usaili na amefaulu katika usaili huo. Awe tayari kufunga ndoa ya pamoja kwa pamoja kama hivi tulivyoshuhudia. Athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua kwamba huyu ni muumini wangu, namjua, anakaa katika mtaa wetu na mswaliji katika msikiti wetu. Wali akubali atoke huko aliko aje aifungishe hii ndoa hapa Dar es Salaam. Haya ni masharti machache. Mikoa ambayo tumeweza kuifikia siku hii ya leo takriban ni mikoa 14. Mahari zetu zimeenda katika mikoa 14. Baada ya kukubali kwamba wako tayari watoke huko waje hapa leo ndoa zifungishwe kwa pamoja, nasi tukawa tayari. Nianze na Zanzibar yetu pendwa. Tumefika kwa mheshimiwa mgeni rasmi, hatujawasahau. Lakini Dar es Salaam mkoa wa pili, Zanzibar kama nchi na Dar es Salaam kama mkoa, Manyara, Arusha, Pwani, Morogoro, Tanga, Iringa, Mbeya, Kagera, Tabora, Lindi, Mtwara pamoja na Dodoma. Mchakato huu namna ulivyokwenda, mheshimiwa mgeni rasmi, nisingelikuwa na haja mimi kusema. Vijana wamekuandalia dokumentari ndogo ya dakika 8 ushuhudie mchakato ulivyokwenda. Process zilikuwa ni ndefu. Baada ya kufaulu katika usaili, vijana wakajaza fomu wakakubalika, walipimwa afya, wakapigwa na semina kwamba muishi kwa wema na muepuke kuachana mpaka ibidi. Kwa mukhtasari utaona mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, naomba kwa ruksa yako niseme maneno mawili. Katika vijana 100 ambao leo tumewaozesha, kuna walemavu wawili. Mmoja ni mlemavu wa macho na mwingine ni mlemavu wa ngozi. Tunampenda kheri, ameguswa na hawa watu wawili. Amesema usinitaji, lakini mwambie mgeni rasmi hawa walemavu wawili kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma, yeye atawapatia viwanja viwili ndani ya eneo la Kigamboni, na akaomba viwanja hivyo avinunue kutoka katika kampuni ya Property chini ya ndugu yetu Halim, kwa sababu kampuni ya Property ni kampuni ambayo haina longolongo, inaupiga mwingi kweli kweli. Ni wapimaji na wauzaji wa viwanja ndani ya Tanzania hii na Kigamboni ndio nyumbani. Tukakubali kwa sababu Property tunaijua na tunaiamini, na ni kampuni ambayo inashinda kila mwaka katika eneo la Sabasaba, maonesho ya kibiashara. Kila mwaka Property inaibuka kuwa kidedea mshindi wa kwanza, hata mwaka huu pia kwa wale waliofuatilia. Kwa hivyo ndugu yetu mlemavu wa macho, ndugu yetu mlemavu wa ngozi albino, kupitia ndoa hii watapata viwanja viwili. Tunatoa wito kama Al-Hikma, wajitokeze wapenda kheri wengine, angalau wawajengee viumba viwili viwili, na atakayejitokeza tunamwomba Allah amjengee nyumba peponi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuiruhusu documentary, naomba hadhira hii niitangazie Hayatul Ulama chini ya shekhe letu Sheikh Abdallah Ndauga, Allah mhifadhi na awahifadhi mashekhe zetu wote. Tarehe 24 mwezi huu wana jambo kubwa sana ndani ya ukumbi huu. Wana mafunzo ya kifamilia, wanataka kuketi na kina mama, kwa sababu al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Wanaamini ya kuwa ukimtengeneza mama umeitengeneza jamii yote. Ukumbi huu unatarajiwa kufurika insha Allah. Wito, tulete wake zetu, mama zetu, dada zetu na mabinti zetu. Na kwa kuwa mashekhe watatoka maeneo mbalimbali na ukumbi ni wa kukodiwa, Hayatul Ulama imeweka chaji ndogo sana, shilingi 5,000 tu. Wito, tiketi zilizobaki ni 200. Ina maana 5,000 mara 200, kwa mimi ambaye sijui sana hisabu, ni sawasawa na shilingi milioni 1. Tunatoa wito wajitokeze wapenda kheri, hata wawili, mmoja atoe 500,000 awadhamini kina mama 100 waje wafundwe hapa, na mwingine atoe 500,000, au kama atatokea mtu mmoja atatoa milioni nzima kuwatolea tiketi akina mama wa Kiislamu tarehe 24 waje hapa wasomeshwe, waelekezwe, wajue haki zetu sisi waume zao kwa faida yetu. Huu ni wito kwa niaba ya Hayatul Ulama, na Allah ampokelee wito wake yule atakayepokea wito huu. Kaka yetu Sheikh Arif Nahdi, takbir, takbir, takbir! Mwenyekiti wa Islamic Foundation ndugu yetu kaka yetu Sheikh Arif Nahdi, Allah amhifadhi, Allah amlinde, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, yeye pamoja na sisi tuseme amin. Tayari wamekwisha chukua tiketi 200. Allah akupeni tiketi za peponi Islamic Foundation wote, barakallahu fikum. Sasa niwaombe vijana wairuhusu documentary, mheshimiwa mgeni rasmi aone mchakato mzima wa suala zima la kulipa mahari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.